Hiyo ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena kwenye channel yako pendwa, ni kupitisha kwenye magazeti yetu ya leo ya siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka ni 2024. Nikishika gazeti la kwanza, gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa ya kwanza inasema kwamba mvua yaleta maafa Mara, wanne wafariki wa familia moja. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Mwananchi kwenye kurasa namba 3. Habari kubwa nyingine ni ya uchaguzi, serikali za mitaa, dakika za majeruhi. Vigogo ACT Wazalendo, Chadema na CCM wakabana koo mitaani kusaka kura, pazia la kampeni kufungwa rasmi. Habari kubwa hii unaisoma kwenye gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba sababu na faida za kuimarika kwa shilingi. Habari hii unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwananchi kwenye kurasa namba 2. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe. Hii habari unaisoma kiundani na kujua hili tukio linaendaje ukishika gazeti lako hili la Mwananchi kwenye kurasa namba 6. Na katika gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti, katika kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa ya kwanza kwenye michezo inasema bwana Gusa achia CAF ya wabana wapinzani wa Yanga. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Salah mwaga mboga kwa sasa ndiye mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa. Rekodi za ibeba Simba kwenye kurasa namba 2 ni gazeti lako la Mwanaspoti. Unaweza ukapata habari hizi za michezo na unaweza ukazisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine ni kishika gazeti la Majira kwenye kurasa zake za kwanza. Habari ya kwanza inasema kwamba kuhofia kushindwa sababu ya wanawake wengi kutoaminika. Habari hii unaisoma kushika gazeti lako la Majira kwenye kurasa namba 10 mpaka namba 11 unapata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine kwenye gazeti lako hili la Majira, gazeti kuu la kila siku, inasema kwamba CRDB kukopesha vituo vya mafuta vya Puma Energy. Habari nyingine inayopatikana huko kwenye hili gazeti inasema kwamba TASAC wenyeji wa mkutano wa kimataifa kwenye kurasa namba 3 unaipata hii habari na unaweza kuisoma na kuielewa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Hezbollah yarusha makombora ndani ya Israeli baada ya shambulizi la Beirut. Kwenye kurasa namba 19 unaisoma hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, inasema kwamba mafuriko yaua watu 9 wa familia moja. Ni kufuatana na mafuriko yaliyosababishwa mto kuhama njia yake. Juhudi za uokoaji zinaendelea. Miili 7 yaopolewa. Kwenye kurasa namba 4 unasoma hii habari ya kusikitisha kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Tanzania kuendelea ushirikiano na Japani kwenye kurasa namba 4 hiyo unaweza kuipata hii habari na kuisoma. Habari nyingine inasema taarifa za rushwa ya ngono zaipasua kichwa TAKUKURU. Biteko wahimiza Watanzania kujitokeza kesho kupiga kura. Habari zote unazipata kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikishika kurasa ya nyuma ya gazeti hili la Majira kwenye upande wa michezo inasema kwamba Yanga Sports Club na Al Ahly mechi ya kibabe leo kwa Mkapa. Kocha Romaviki na Mwenyeto wachimba mkwala mzito. Simba Sports Club inasema kwamba Bravo tunao na tutatamba nao kesho. Haya ni magazeti, ni gazeti la Majira. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo, habari ya kubwa ya kwanza inasema kwamba Dr. Masaga ahimiza uzalishaji wa simu janja Afrika, ni kwenye kurasa namba 2 unaweza kupata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Tanzania Japani kuboresha ushirikiano kufanikisha miradi, ni kwenye kurasa namba 2 katika gazeti lako hili la Tanzania Leo unaweza kuipata hii habari na kuisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba makala afichua mazito, Chadema aeleza mkwamo wao kwenye uchaguzi, asema waliwekeza katika maandamano. Kwenye kurasa namba 3 unaisoma hii habari na kuielewa kiundani zaidi kwenye kurasa za ndani ya gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema CCM kuhitimisha kampeni zake kwa kishindo. Leo Balozi Dr. Nchimbi kuitikisa da. Habari zote tunazisoma vizuri, shika hili gazeti lako la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema kwamba Jumatano ni mapumziko Wote tushiriki uchaguzi, Samia amesema Rais Samia. Habari kubwa nyingine inasema ushiriki wa Samia kwenye G20 G20 wafungua neema. Nikishika kurasa ya mwisho ambayo ni kurasa ya michezo ya gazeti hili la Tanzania Leo, habari ya kwanza inasema njooni uone Yanga ya ahidi makubwa. Habari nyingine ni Fadlu amesema sijui Bravo ila watakiona. Hii ni ahadi ambayo imetolewa. Habari hizi zote za michezo unazisoma vizuri kushika gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa zake za michezo. Shika gazeti lako ili uweze kupata hizi taarifa kiundani zaidi. Shika gazeti lingine ni gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari ya kwanza inasema kwamba wafunga kazi kampeni ya serikali mitaa, vyama vya siasa vyaipanga kufunga kampeni nchi nzima. Kwenye kurasa namba 2 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Taifa Tanzania. Habari kubwa nyingine kwenye kurasa namba 2 inasema kwamba Dr. Mwasaga ahimiza nguvu ya pamoja uzalishaji wa simu janja Afrika. Kwenye kurasa namba 16 inasema Mwamnyeto amesema wananchi ondoeni hofu, njooni kwa Mkapa leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa namba 3 inasema kwamba NMB wafanya mapinduzi ya kidijitali ya malipo ya huduma kupitia QR kodi. Kwenye kurasa namba 3 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema nchi zaidi ya 50 kushiriki mkutano wa usafiri majini. Hizi ndio habari kubwa zinazopatikana kwenye gazeti lako hili la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari nyingine inasema biashara za skanka yashika kasi. Hizi biashara za skanka za shika kazi ni kati ya 2207 dawa za kulevya zinazokamatwa serikalini ni kama kilo 1500. Kwenye kurasa namba 2 utapata habari zaidi kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Nikishika kwenye upande wa gazeti hili, kwenye upande wa michezo, kwenye kurasa yake ya nyuma, habari kubwa inasema Mwamnyeto amesema kwamba wananchi ndio wenye hofu, njooni kwa Mkapa leo. Kocha wataka wachezaji kuwa na utayari kiakili na kisaikolojia. Habari nyingine inasema kwamba Tabora United yatoka nyuma kusawazisha goli 2. Shika gazeti lako hili la Taifa Tanzania kwenye upande wa michezo uweze kupata hizi habari za michezo na uzisome kiundani zaidi. Habari nyingine inasema Mohamed Salah kuondoka Liverpool. Shika gazeti lingine, hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba kukaa kimya kunaendeleza ukatili. Kamishna Hamadi amesema hayo maneno. Habari hii pia unaisoma kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa nyingine inatoka kwa Dr. Samia, amesema kwamba waumini jijengeni kiimani. Kwenye kurasa namba 2 pia unaipata hii habari na kuisoma vizuri. Habari nyingine inapatikana kwenye gazeti inasema kwamba msajili wa hazina kutoka mfumo mafunzo ya mifumo ya usajili mali za umma kwenye kurasa namba 3 pia unasoma hizi habari kiundani zaidi. Kwenye kurasa namba 3 hiyo hiyo pia kuna habari nyingine inasema kwamba tumieni mifumo ya kupunguza gharama za uendeshaji. Ni maneno ya Mrembo. Habari nyingine iko kwenye kurasa namba 6 inasema kwamba DCEA ya waonya waganga wa kienyeji. Kwenye kurasa namba 2 kuna habari kubwa inasema kwamba biashara za kaboni fursa ya kiuchumi. Na habari hizi zote unazisoma vizuri katika gazeti lako hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Kwenye kurasa zake za michezo habari kubwa inasema kwamba makocha Yanga na Al Hilal watambiana. Habari nyingine pia inasema kwamba Simba wachangia damu Karume na Mbagala. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mlandege yaifanya Undava KM. Mashabiki wa Yanga wavutwa kwa Mkapa. Habari hizi zote unazisoma vizuri katika gazeti lako Zanzibar Leo kwenye sehemu na ukurasa zake za michezo. Ofisa habari Tabora United anusurika kuolewa bure. Kisha gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga na ni gazeti letu la mwisho kwa siku ya leo. Habari kubwa ya kwanza kwenye gazeti ya Machinga kwenye kurasa zake za mbele inasema kwamba NMB yafanya mapinduzi kidijitali malipo ya huduma kwa QR kodi. Kwenye ukurasa namba 2 kuna habari kwa undani zaidi. Kwenye ukurasa namba 4 kuna habari inasema kwamba vyama vya minyana lala salama serikali za mitaa. Shika gazeti lako hili la Wamachinga sauti ya wanyonge uweze kupata hizi habari na kuzisoma pia kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba njia mpya mtandaoni dawa za kulevya. Mamlaka ya dawa za kulevya yabaini nyumba zinazoficha dawa za kulevya hizo haramu, wahusika wazipangisha na kisha kugeuza mgara ya kujificha dawa hizo. DCA yakamata jumla ya kilo 2207.56 za dawa za kulevya na dawa za tiba zenye asili ya kulevya katika mkoa wa Tanga na Dar es Salaam. Kwenye ukurasa namba 4 hii habari unaweza kuisoma na kuielewa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema Dr. Biteko amesema tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Awahimiza Watanzania kujitokeza kupiga kura Novemba 27, bainisha mipango ya maendeleo ya baadaye katika kuimarisha elimu, afya na miundombinu. Kwenye ukurasa namba 2 hii habari unaisoma vizuri kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya Wanyonge. Nikishika kwenye kurasa zake za michezo gazeti la Machinga, habari kubwa kwanza anasema kwamba Romavic amesema sina mchezaji star Yanga. Habari kubwa nyingine anasema RC Mtanda hamasa yake ya michezo iheshimiwe. Habari kubwa nyingine ni kutoka kwa Guardiola, anasema sijatoka katika mbio za ubingwa. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili la Spoti wa Machinga kwenye kurasa zake za michezo anasema kwamba Simba kuikaribisha Bravos siku ya kesho. Singida BS na Tabora United hakuna mbabe. Haya ndio magazeti tuliyopata siku ya leo. Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, endelea kusubscribe kwenye channel yako pendwa uweze kupata taarifa nyingi na taarifa za magazeti za kimataifa, za michezo, burudani.